Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji wa kipindi cha kupendwa, kipindi ambacho tunacho hewani kwa sasa ni kipindi Hadithu Almuamalat. Hadithu Almuamalat ndio kipindi chetu ambacho tunacho kwa sasa, kipo hewani. Na leo nataka nizungumze hadithi fupi ambayo sijaizungumza katika halaka zote ambayo katika Hadithu Almuamalat, lakini ni qaida ama, qaida muhimu jiddan. Subhanallah. Qaida hii ni msingi mmoja mkubwa mno katika maisha yetu, ambayo ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo imekuja katika Sahih Muslim. Imekuja katika Sahih Muslim hadithi hii nambari 2998. Na ili uone kwamba Mtume pa Jawami al-Kalim, neno fupi lina maana pana. Mtume anasema hivi: la yuldaghu al-mu'min fil juhri marrataini. Allahu akbar. La yuldaghu al-mu'min fil juhri marrataini, mu'min hang'atwi mara mbili kwenye shimo moja. Allahu akbar. Allahu akbar. La yuldaghu al-mu'min, ladghu ni ung'ataji kama vile wa nyoka, ung'ataji kama vile wa nge, kisuse, vile vitu wale wadudu ambao wenye sumsumu wale. Yani umepeleka mkono mara ya kwanza umeng'atwa, ukapeleka mkono mara ya pili ukang'atwa, mara ya tatu Mtume amesema wewe sio mu'min. Hebu ndugu yangu ambaye ufuatilia kipindi hiki, hebu niambie wajifunza nini kwenye hadithi fupi namna hii? La yuldaghu almu'min fil juhri marratayn, mu'min hang'atwi mara mbili kwenye shimo moja. Yani wewe huna akili. Waweza kweli ukajaribu katokea, lakini sio hivyo hivyo. Yani mu'min ni mtu ambaye anayejifunza kupitia makosa. Pap, amefanya mara ya kwanza katika staili fulani, ameharibu au amepata hasara au alimwamini mtu mambo ya biashara, mara ya kwanza akamtapeli, mara ya pili akamtapeli, mara ya tatu wewe Mtume sema wewe sio mu'min. Mu'min hawi ghabii kiasi hicho, maana huyu ni ghabii, ni ule ujinga uliopitiliza. La yuldaghu almu'min fil juhri marrataini, mu'min hang'atwi mara mbili kwenye shimo moja, wang'atwa mara moja tu. Na ndio maana sisi twasema kwamba mtu mara ya kwanza ulimuamini ukampa siri zako, mara ya pili tena wamuamini, wewe umsamehe alafu muachane, kwa sababu alikutenda mara ya kwanza, akakutenda mara ya pili. Vitu vina ukomo, vitu vinaenda na ukomo. Ikishafika hapo khalas, hapo al-imsaku bima'ruf wa tasrihun biihsani, mwachana kwa wema. Lakini tena mara kwanza kosa hilo hilo, mara ya pili kosa hilo hilo, mara ya tatu Allah, sio hivyo. Likitokea kosa la jikariri kwako kwa mara zote kwa sura hiyo hiyo, hapo tukutuhumu kwamba wewe huna akili nzuri za kujifunza. Mu'min ni mwerevu. Hadithi inatufunza mu'min ni mwerevu, mu'min ni mjanja, mu'min anajifunza kutokana na makosa. Kama mtu hajifunzi kutokana na makosa, huyo sio mu'min, huyo sio mu'min. Na hapa takuwa tumeishia katika halaka yetu hii, katika ujumbe huu kwamba mu'min anang'atwa mara moja tu, ang'atwe mara mbili. Tukutane katika halaka nyingine mpya ambayo takuja kwenye siku zijazo. Shukran wa barakallahu fikum. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.